Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10? Kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10? Unaweza ukapigia mstari mwanamke alafu ukapigia shilingi 10. Endelea.
Akipotewa na moja,
Akipotewa na moja,
asiyewasha taa na kufagia nyumba,
ambaye hawezi kuwasha taa baada tu ya kupotewa na moja, hawezi kuwasha taa kufanya nini?
Na kufagia nyumba.
Na kuifagia nyumba. Pigia mstari kufagia nyumba. Na kutafuta kwa bidii hata aione. Unaweza ukaketi, naweza nikasoma, maana naona unachelewa. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kuifagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Pigia mstari kutafuta kwa bidii hata aione. Mstari wa 9, na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile niliyoipoteza. Iliyonipotea, sio niliyoipoteza, iliyonipotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo langu siku ya leo ni kwamba endelea kufagia nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kufagia. Haleluya. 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 Endelea kufagia nyumba. Endelea kutafuta kwa bidii. Hapa Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi wake akizungumza kwa mifano. Ukitaka kujua mifano ambayo Yesu alizungumza, mifano mingi kabisa, si chini ya mifano mitatu, basi unaweza ukaanza katika Luka ya 15 mstari wa kwanza, ukaona namna gani watoza ushuru walivyomfuata Yesu na kumtuhumu ya kuwa anakaa na kula pamoja na wenye dhambi. Lakini kabla ya Yesu Kristo hajawajibu, akawajibu kwa kuwatolea mifano. Akawapa mfano akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99, yani 99 katika nyika, kisha kaenda kumtafuta mmoja yule aliyepotea? Lakini pia akaendelea kusema, naye akiisha kumwona huyo kondoo humweka mabegani pake akifurahi, na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Kisha akamaliza akamwambia, vivyo hivyo itakuwa furaha mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja mwenye dhambi atubuye kuliko kwa ajili ya wenye 99 ambao hawana haja ya kutubu. Hivyo Yesu akaendelea kuzungumza, akazungumza tena, akatoa mfano mwingine, akasema, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 ambaye akipotelewa na moja, maana yake zikabaki 9, asiyekwenda kuwasha taa katika nyumba yake? Nisikilize nikwambie, ni lazima uielewe katika ulimwengu wa roho nikiwa ninakufundisha andiko hili. Unajua, siku zote Mungu huzungumza kupitia miti, Mungu huzungumza kupitia wanyama, Mungu huzungumza kupitia watu, na Mungu huzungumza kupitia vitu. Mara ya kwanza alizungumza kupitia mti, akasema kwamba kwa mtini jifunzeni, mtini huu na ulaani hautatoa matunda. Kisha Mungu akazungumza tena kwa kupitia kondoo, Akasema ninyi ni kondoo, lakini ni kondoo gani? Ni kondoo gani anayeweza kupotea kutoka kwa mchungaji asiyemwacha huyo mchungaji na kwenda kumtafuta kondoo mmoja? Kwa hiyo Mungu anazungumza katika lugha ya vitu, miti, wanyama. Amewahi kuzungumza kuhusiana na dubu, amewahi kuzungumza kuhusiana na simba, amewahi kuzungumza kuhusiana na mbweha, amewahi kuzungumza kuhusiana na aina mbalimbali ya wanyama. Wanyama wasikudanganye, anayelengwa hapo ni wewe, upate logic ya kuelewa, upate aina ya ufahamu wa kutambua ya kwamba Mungu anazungumza na wewe. Alipozungumza na kondoo 100, fikiria, anajaribu kuonyesha namna ufalme wake ulivyo na thamani, ulivyo na mali nyingi, ulivyo na watu, ulivyo na uwezo, ulivyo na vitu. Anasema kuna mtu gani ambaye ana kondoo 100? Maana yake katika nyumba ya Bwana wako kondoo 100, wako watu, lakini yuko mmoja akipotea asiyekwenda kwenda kumtafuta. Lakini Yesu Kristo anaendelea kutoa mfano mwingine kwa kukusogeza karibu zaidi, akasema yuko mwanamke, kwa sababu mwanamke ameumbwa kupokea, kwa sababu mwanamke ameumbwa kuumba, kwa sababu mwanamke ameumbwa kwa namna ya pekee, ndiye anayezaa, maana yake anayetoa matunda, maana yake ndiye anayeweza kuzaa, maana yake anayeweza kuzalisha vitu kadha wa kadha, kuviduplicate na kuvitoa vikawa vingi. Mwanamke, hata taifa lako linachukuliwa kama mwanamke. Hauwezi ukaita taifa ni ukatumia neno ni kitu. Taifa linatumika kama kitu kinachohifadhi watu. Taifa linatumika, ndio maana tunaita halandi, nchi yake, ardhi yake, vitu vyake, anatumika kama mwanamke. Na Mungu anasema akaona haitoshi kukutolea katika kondoo, haitoshi kukutolea mifano katika vitu, ni lazima sasa nikutolee mfano katika moja ya kiungu nilichokiumba mimi.
Worship TV, the Kingdom Worshippers.